Hujambo mtazamaji na karibu katika taarifa za KTN leo, ikiwa ni siku ya kuadhimisha miaka 50 tangu Kenya ipate uhuru. Karibu katika taarifa za miaka 50 baada ya uhuru hapa katika KTN leo. Jina langu ni Mashirima Kapombe. Tuanze na vidokezo.
Over the last 50 years, we have made great strides in overcoming these problems.
Licha ya changamoto zinazotukabili, Kenya yapiga hatua kabambe katika maendeleo, elimu na sekta ya afya.
Nimepigania uhuru kwa miaka mingi. Naomba msiogope.
Msitishwe na kesi zilizopo katika mahakama ya ICC, Rais wa Uganda Yoweri Museveni atoa wito kwa Wakenya. Mgomo wa madaktari waingia siku yake ya tatu licha ya mahakama kuamrisha madaktari kurudi kazini. Kenya na Sudan Kusini zachuana katika fainali ya CECAFA. Karibu tena mtazamaji. Ni leo basi ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameongoza taifa la Kenya kuadhimisha miaka 50 tangu Kenya ipate uhuru. Ilikuwa siku hii ya tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 1963 ambapo Kenya iliweza kujinyakulia uhuru kutoka kwa mkoloni. Taarifa ifuatayo basi ya Zubeida Koome ni kuhusu hafla hiyo iliyokuwa katika uwanja wa michezo wa Safaricom Kasarani.
Katika kuwakumbuka na kuwapa heshima mashujaa wa uhuru katika sherehe za maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru, hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta ilipambwa na kauli mbiu ya utangamano miongoni mwa Wakenya.
The unity exhibited by the freedom fighters, regardless of their race, tribe, religion or class, should motivate our efforts to build a united, prosperous nation, devoid of ethnic or parochial divisions. We must remain united as Kenyans, and I underscore that this is not a matter of choice.
Utangamano si nchini Kenya tu bali hata barani Africa. Hapa ametangaza mambo matano ambayo Kenya itatekeleza katika kuboresha uhusiano na utangamano na mataifa ya Africa. Kwanza kabisa, kuwepo mikakati ya kusaidia kudumisha amani Africa, uwekezaji na kupanua soko huru, kufungua anga za Kenya na kilichokuwa na mashiko zaidi, raia wa mataifa ya Africa kupewa visa ya kukaa Kenya kwa muda wa miezi 6.
As Africa grows, so Kenya grows. We are taking radical steps to help our country grow faster.
Marais waliohutubu waliahidi kushirikiana na taifa la Kenya katika kutimiza haya.
So we use this opportunity, myself, my country, Nigeria, and your brothers and sisters from the west coast of Africa, to call on all Kenyan people to come together to build an inclusive society for all of you.
Mimi na Tanzania tutaendelea kuwa marafiki wa Kenya na watu wa Kenya.
We must all be ready to fight against negative ethnicity. For too long, our people have suffered from this disease, but now is the time to say that we are tired and we must eliminate it.
We are going to work with all public servants, work with the civil society and the media, work with our religious leaders to weave together one great nation.
Rais pia aligusia jinsi atakavyokabiliana na umaskini, utovu wa usalama, uboreshaji wa miundo msingi na pia swala la afya miongoni mwa masuala mengine muhimu yanayowaathiri Wakenya.
Ndugu zangu, Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nawashukuru kwa sababu upinzani ni part and parcel ya demokrasia yetu. Lakini upinzani jameni, sio adui.
Zubeida Koome, KTN Leo.
Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda kwa mara nyingine tena ameyashambulia mataifa ya Magharibi kwa kuingilia mataifa ya bara Africa. Wakati wa hotuba yake kwenye sherehe za kuadhimisha miaka 50 ya uhuru katika uwanja wa Safaricom Kasarani, Museveni amesema kuwa mataifa ya Magharibi yanahujumu utawala wa mataifa barani Africa. Lakini huku Kenya ikiendelea na sherehe za miaka 50, je, itaweza kujikwamua kutokana na kesi inayowakabili viongozi wake wakuu? Alimanzu anaarifu zaidi.
Licha ya sherehe za kuadhimisha hatua zilizopigwa katika taifa la Kenya kwenye kipindi cha miaka 50 kuadhimishwa hii leo, Kenya inakumbwa na changamoto kuu kwa mara ya kwanza ya viongozi ambao wanakabiliwa na kesi katika mahakama ya ICC. Ni tatizo linalowakosesha utulivu katika uongozi wa serikali ya Jubilee inayoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Hata hivyo, licha ya kisiki cha Hague, viongozi hao wakuu wameonekana mbele ya macho ya ulimwengu kujizatiti na kuhakikishia kuwa wanaweza kuongoza licha ya kesi zinazowakabili. Na kwa mara nyingine tena, Rais wa Uganda Yoweri Museveni alilivalia njuga swala la kesi zinazowakabili Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto katika mahakama ya ICC, huku akiyashambulia mataifa ya Magharibi.
Tumeandika barua chini ya mwenyekiti wetu hapa, yuko hapa, tukasema mambo ya Kenya muache. Watu fulani wakasema hiyo haituhusu, haiwahusu nyinyi ni wakina nani?
Kulingana na Museveni, mataifa ya Africa yalighadhabishwa na hatua ya kupuuzwa kwa mataifa hayo kuhusiana na kesi za ICC zinazowakabili William Ruto na Uhuru Kenyatta, huku akizisifu jitihada za mataifa hayo kupaza hisia zake.
Mimi sina upande kwenye mambo yenu ya ndani hapa, sina upande wa kisiasa, lakini nataka kuwapongeza tena kwa kukataa kiburi cha mabeberu mwaka jana au mwaka huu.
Rais Uhuru Kenyatta alisema licha ya serikali kutegemea marafiki zake kutoka mataifa ya nje, huduma zao ni sharti ziegemee sera za mataifa ya mahusiano baina ya mataifa hayo.
We do believe we have more to cooperate with our international friends for the betterment not of Kenya alone, but the world as a whole. However, we have a message for them. We will embrace partnerships based on mutual respect and win-win scenarios.
Semi za viongozi waliohutubu akiwemo Rais wa Nigeria Goodluck Jonathan zimetuma ujumbe kwa mataifa ya Magharibi kuwa matatizo ya bara la Africa suluhu yake imo miongoni mwa mataifa hayo na viongozi wake. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Mbali na ujumbe wa Rais Yoweri Kaguta Museveni kutoka Uganda, kulikuwa na marais wengine kutoka barani Africa ambao walikuwa katika hafla hiyo na pia waliweza kutoa sifa zao kwa Kenya ikiadhimisha miaka 50 ya uhuru.
Kenya ina amani pamoja na kuwepo kwa changamoto mbalimbali mlizokabiliana nazo katika miaka 50 ya uhuru wa nchi yenu. Msijilaumu wala msisikitike wala msilalamike. Barabara yoyote haikosi kona. Wakati wote mmekuwa mnatambua kasoro zinazowakabili zilizotokea, na mmekuwa tayari kuchukua hatua thabiti za kurekebisha kasoro hizo. Hivi sasa Wakenya wanaishi kwa umoja, wanaishi kwa upendo, wanaishi kwa amani.
For the people of Kenya, you know more than me that your struggle was coated with pains, sweat, tears, and blood. So there's every reason for you to celebrate today. There's every reason for all Africans to join you in this celebration. And there's every reason for the whole world to celebrate with you.
We are celebrating with you, our brothers and sisters.
And I want to say thank you to Kenya because this country had a lot of influence on my life, and whatever I have achieved started from here. We pay tribute to Mzee Jomo Kenyatta and all that fought gallantly in this nation to lead the way to the other countries that attained independence after Kenya.
On behalf of your brothers and sisters from Gabon, happy anniversary, long live Kenya, and God bless you all.
Kenya ilipopata uhuru kutoka kwa mkoloni, ilikuwa ndoto ya Wakenya wote kuwa hali ya umaskini ingewaondokea baada ya kuweza kujitawala. Lakini hii leo tunapoadhimisha miaka 50 ya uhuru, wengi wa Wakenya wanaishi kwenye umaskini na hasa kukosa mahitaji muhimu. Je, kuna uwezekano katika miaka 50 ijayo kuwa Kenya itamaliza umaskini na njaa?
Kenya hii leo imeadhimisha miaka 50 tangu kuwa huru baada ya kujikomboa kutoka kwa utawala wa mkoloni. Ni sherehe zilizokuwa za aina yake na kuhusisha mbwembwe za kutosha. Lakini tunaposherehekea mengi mazuri ya miaka 50, kuna yale ambayo bila shaka yametuzonga kwa muda mrefu. Kwenye hotuba yake kama rais wa kwanza na mwanzilishi wa taifa hili, hayati Mzee Jomo Kenyatta aliutaja umasikini, ujinga na njaa kama mambo ambayo serikali ilipanga kupambana nayo na kuyamaliza. Lakini miaka ilivyosonga tunajiuliza, je, serikali hizi nne tulizokuwa nazo zimepiga hatua katika kuondoa umasikini na hata njaa? Umasikini nchini Kenya umeonekana kuendelea kwa kikwazo kikuu kwa maendeleo ya wananchi. Zaidi ya nusu ya idadi yote ya Wakenya wana mapato ya chini ya shilingi 80 kwa siku. Wengi hasa katika maeneo ya mashinani wangali wanaishi katika lindi la umaskini, gharama ya maisha ikionekana kupanda kila kunapokucha, huku wengi mijini wakiishia kuishi katika sehemu za mabanda kwa kukosa namna. Ni wachache tu katika jamii wanaoweza kujimudu kuishi katika hali inayostahili. Idadi ya maskini nchini imeongeza maradufu tangu mwaka 2005 hadi sasa mwaka 2013. Kwa ujumla, wengi wakitaja hali ya uchumi kama inawafaidi wachache tu. Wengi wanasema hawajafurahia matunda ya uhuru kwa waendelea kuishi katika umasikini hata zaidi.
Juu wamesoma wanakosa nini? Kazi.
Wakati tunapoadhimisha miaka 50 ya uhuru, kinaya kikuu ni kuwa bado kuna maeneo ya humu nchini ambayo hadi kufikia sasa maji safi ya kunywa hayajapatikana kwa wenyeji. Mbali na baa la njaa linaloonekana kuwa kodolea macho wa Kenya mara kwa mara. Kulingana na utafiti wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu chakula, takriban Wakenya milioni 11 wameshawahi kukosa chakula cha kutosha katika muda wa miaka mitatu iliyopita. Nalo shirika la Afya Ulimwenguni limetaja asilimia 35 ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wanakabiliwa na tatizo la utapiamlo. Hii ni licha ya kuwa kupatikana kwa katiba kunampa kila Mkenya haki ya kupata chakula. Na tunapoanza mwanzo mpya baada ya sherehe za miaka 50 ya uhuru, mengi yanapaswa kufanywa kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata mahitaji yao ya kimsingi, ikiwemo kuondoa umasikini, magonjwa na hata ujinga. Agnes Penda, KTN Leo.
Basi baada ya taarifa yake Agnes Penda, moja kwa moja tunaanza mahojiano yetu, na hapa studioni niko naye Mohamed Abdullahi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, aweze kutueleza tu ni hatua gani ambazo tumepata kuchukua hivi sasa baada ya miaka 50, ni wapi tunakokwenda na kama kuna mengi zaidi tunaweza kufanya. Karibu sana hapa studioni Mohamed Abdullahi.
Asante, asante.
Kwanza kabisa, kuna mambo gani ambayo unaona kuwa tumepiga hatua ambayo tunaweza kujivunia?
Tumepiga hatua katika nyanja mbalimbali, lakini kielimu tumepiga hatua, katika maeneo ya afya tumepiga hatua. Tuna wataalamu wengi sana ambao kwa sasa nadhani wakati wa uhuru watu waliokuwa na degree hata walikuwa hawawezi kufikia 20 kwa jumla. Sasa katika elimu, taaluma, tumepiga hatua kubwa sana. Kama vile alivyosema leo rais katika hotuba yake, amesema sijui vyuo 24 ambavyo ni vya serikali na vya kibinafsi ni vingi zaidi, na zaidi ya wanafunzi 10,000 mwaka huu peke yake wamehitimu kwa kupata stashahada za degree. Na pia kimawazo nafikiri watu wameelimika zaidi. Unajua, wakati wa kwanza tangu wakati wa uhuru tulikuwa na chama kimoja ambacho kilitawala kwa muda huo wote. Sasa kuna vyama vingi, kuna uwazi zaidi. Sasa watu wanakubaliwa kuweza kutoa maoni yao waziwazi bila ya kuonekana kwamba wao ni wasaliti. Kitambo ukimshtumu rais au ukishtumu serikali, basi wewe ni msaliti, unaisaliti serikali, na hatua kali zilikuwa zikichukuliwa dhidi yako, ikiwa pamoja na kupelekwa kizuizini.
Naam, kuna lile jambo ambalo umetaja kuwa katika sekta ya afya tumepiga hatua, lakini kwa sasa tunaona madaktari wamefanya mgomo na sio kitambo zaidi ambapo walipokuwa na mgomo mwingine. Kuna mambo gani ambayo tunaweza kufanya kuhakikisha kuwa kama sekta ya afya inaimarika vilivyo, kuwa hatutakuwa na migomo ya mara kwa mara?
Haya ni maoni yangu mimi. Maoni yangu ni kwamba hii katiba yetu mpya ambayo tuliipitisha na ile referendum iliyofanyika na katiba ikapitishwa baadaye, mambo yalifanywa haraka haraka sana, na kama unaweka misingi ya taifa inataka watu kwa jumla, mnaweza kuzungumza kuhusu haki ya binadamu, lakini kuna mambo mengi hasa ya kuendesha serikali. Nitakupa mfano mmoja. Kwa mfano, katika nchi ambazo mimi nazifahamu kama Uingereza hivi, sheria ikipitishwa leo au ikiamuliwa kwamba itapita, huchukua miaka 7 hiyo sheria kuanza kutumika. Inaonekana kwamba tunatumika na kuna makosa mengi ambayo yamefanyika. Kwa mfano, katika hii idara ya afya duniani kote, nchi nzima, kwa kuwa ni nchi moja, wanakuwa na idara moja tu ambayo inatumikia taifa zima. Ni kama vile ulinzi, wizara ya fedha, mashauri ya kigeni na kama hivyo. Na migomo pia kwa upande mwingine inaonyesha kwamba ni maendeleo, kwamba mtu anaweza kugoma bila ya kudhulumiwa au kupelekwa kizuizini. Kulikuwa na wakati ambapo huwezi ukathubutu ukasema mimi nitagoma, utapelekwa korokoroni pale pale na hakuna hapata kuwa na kilio.
Swala la ugatuzi ni swala ambalo wengi walidhania kuwa na katiba mpya litaweza kuleta umoja zaidi, litaweza kuleta maendeleo zaidi, lakini katika wiki chache zilizopita tunaona wengi wakilalamika kuwa ile mishahara tunayolipa kwa hizi serikali zote 47 za kaunti zinakuwa mzigo zaidi kwetu. Ni kuwa tuliharakisha kupitisha katiba ama kuna jinsi nyingine ambayo tungeweza kuleta umoja zaidi na maendeleo katika taifa letu?
Unajua serikali ina pesa maalum, tuseme tukiiweka katika kibuyu ni hiyo sehemu tu. Sasa shida moja ambayo tunakabiliwa na, haya ni maoni yangu ya kibinafsi, ni kwamba wataalamu, watu walioelimika katika nchi hii wanawadhulumu wananchi wenzao. Wao wanapokea mishahara ambayo haingii kichwani. Na katika hizi serikali kuna tume nyingi sasa, kwa mfano zimefanyika, ni tume ambazo ni kwa kiheshima tu, kama nchi za Ulaya hivi, mtu ukiteuliwa kuwa katika tume hiyo huulizi mshahara, unapata marupurupu kidogo tu, lakini unaingia pale kwa sababu ya heshima yako kwenda kuiandika ile ripoti ili kuitengeneza nchi. Lakini sasa hapa ndio imekuwa kitoweo, wengine wana mshahara kamili, wako katika tume. Hii ni nyanja moja. Kumekuwa na ulafi mkubwa kutokana na wale watu walioelimika, walioelimishwa na kodi ya mkulima na kodi ya yule mwananchi wa kawaida. Na wanasiasa ni katika hiyo nyanja, hata sasa wameingia nani majaji. Kashfa kubwa iliyoko ni kwamba ni ule ulafi, na siwezi kuficha hili jambo, ni ule ulafi wa wale tabaka ya iliyoelimika inayoshikilia madaraka, na ni shida ambayo inakabiliwa na serikali. Serikali ina pesa kiasi fulani. Sasa hizo pesa itaweza kuzigawanya vipi? Na sasa tumekuwa na serikali ya 47 na kila mmoja anataka pesa nyingi. Kumbuka kwamba mshahara wa chini nchini hapa ni shilingi 10,000 na ni wachache wanaopata hizo shilingi 10,000. Wengine wanaambia kama hutaki kazi nenda zako, chukua shilingi 3,000 au 5. Sasa ikiwa mshahara wa chini ni shilingi 10,000, kuna watu wanaenda kukaa katika kikao kwa dakika 15 alafu wanapokea shilingi 80,000. Hawana hata haya, na wako pale wanasema oh, kisheria tunakubaliwa.
Kwa hivyo kusonga mbele.
Kusonga mbele ni kwamba ni lazima, kama vile rais alivyosema hivi leo, na nadhani alitoa hotuba nzuri sana, na wale viongozi wengine walitoa pia hotuba nzuri. Shida yetu kubwa ni kwamba ni lazima ufisadi, ulaji mali wa serikali, rushwa, na pia ni lazima tupunguze mshahara, kwa sababu ile mishahara inayopokewa maana yake ni kwamba yule maskini hatapata chochote, kwa sababu hafanyi kazi serikali au hayuko katika tume, na zile pesa tulizo nazo kama taifa ni kiasi fulani. Watu wengine hapo hupokea mishahara mikubwa Kuliko hata mawaziri wakuu wa nchi za Ulaya, na yale magari ambayo wanaendesha hawana hata haya.
Kwa hivyo tatizo ni la nani? Tatizo ni la Wakenya wanaowachagua viongozi hawa, ama ni viongozi pia ambao wanaingia, ama kila mmoja ana jukumu lake kuhakikisha kuwa Kenya inasonga mbele kwa jinsi inavyostahili?
Unajua wanavyosema Waswahili kwamba dau la mnyonge haliendi joshi. Wale watu maskini maskini hali yao ni mbaya na hakuna mtu ambaye anawatetea. Rais leo alisema leo lazima tuwatumikie watu wa tabaka ya chini, na ni lazima ile mindset ya viongozi. Kuna wengine wanauliza mapension, haya mambo haya bwana, si nyinyi wenyewe mngejitengenezea katika maisha yenu.
Ndio.
Na wale watu ambao walitumikia, kama mimi nilikuwa mpiga kodi, sasa wale watu waliowafundisha hawa watu wote wakaenda wakapata elimu, sasa ikawa kazi yao sasa kuja kula, anajidai kwamba eti ana madigrii, sasa ni lazima ale. Na wale watu walioacha mashambani kuwafundisha hawapati chochote, kuna udhalimu wa namna hiyo. Kwa hiyo nikijibu swali lako na ambalo ni swali zuri, ni kwamba watu wa kawaida maskini tumegawanywa na ukabila, tumegawanywa kwa njia mbalimbali, na hiyo ndio huleta shida. Lakini kama tungeweza kuchukua msimamo, angalia 202 baada ya serikali mpya kuja, serikali ya Bwana Moi kuondoka, kitu cha kwanza, mswada wa kwanza uliofikishwa bungeni ulikuwa nyongeza wa mshahara kwa wabunge. Mimi nilipoanza hapa kazi 1966, mshahara wa wabunge ulikuwa shilingi 900. Kulikuwa na ma under secretaries walikuwa wanapokea mishahara mikubwa kuliko hao. Kulikuwa na ma principals walikuwa wanapokea mishahara kuliko hao. Hivyo hivyo wakafanya 20, kwa sababu ya machafuzi ya 27 mwaka 2007 na 8, kutoka na yule machafuko yaliyotokea na shida iliyopata kote nchini, hawakuweza kufanya hivyo, walifanya baada ya miezi 5.
Na 7.
Tena sasa ili bunge limekuja, angalia kitu cha kwanza wanachofanya ni sasa ni lazima hao jamaa waambie kwamba this is too much. Yani mmezidi jamani, mambo yamekithiri na nchi hii haiwezi kubeba mishahara hiyo. Wakati mmoja Bwana Uhuru alipokuwa waziri wa finance, sijui kama unakumbuka, na inachekesha sana, alisema hivi kwamba hakuna gari ambayo inaweza kuendeshwa zaidi ya 1.8 liters, eh?
Ndio.
Hizi gari hizi Passat hizi kubwa kubwa ni gari kubwa.
Ndio.
Kuna waziri mmoja hata hana haya akasema kwamba eti mimi nitaonekana teenager. Teenager gani anaendesha gari ya namna hiyo? Watu huona haya. Kama wewe ni kiongozi unatakiwa hivi kwamba uishi maisha kama ya wenzako.
Lakini miaka nenda miaka rudi, utapata Wakenya bado wanarudisha viongozi wale wale. Nani sasa atamtetea Mkenya wa kawaida?
Wanaangushwa, huanguka na vyama vya siasa kwa sababu watu wanazidi kuelimika na watu wataanza kuuliza sera yako ni nini kuhusu mishahara, kuhusu afya. Je, watu watakaopokea mishahara kiasi gani? Ni lazima hiyo mishahara ipokee. Ukweli wa mambo ni kwamba wakichukua zaidi ya nusu ya mishahara, inamaanisha kwamba Wakenya 30,000,000 wataumia. Sasa hawa jamaa wengine wanajidai kwamba eti wana ujuzi, si waende ng'ambo wakaenda wakaleta ujuzi wao. Kama wewe ni wakili mzuri, jaribu kwenda London na tukuone kama wewe kweli utapokea huo mshahara huo, au jaribu kwenda ka Amerika ukaona kwamba wewe una uhudari wa namna hiyo.
Angalie.
Kwa hiyo hiyo ndio dhuluma iliyoko, na mara nyingi serikali ina matatizo, hata kama kwa rais akitaka kufanya chochote. Sasa bunge liko pale, wanaongeza mshahara, wameandika hapo vitu, yani unaona mambo ya kashfa yalikuwa yanatokea na hawana haya, hawana haya, wako macho hivi hivi.
Naam.
Sasa shida, hata kama sasa tukiacha wa siasa, at least wa control wale watu wengine wa commission. Na kwa sasa kwangu zimezidi, commission ziko nyingi sana katika nchi hii. Commission katika ulimwengu mzima ni watu wenye heshima wanaletwa pale, kama reverend fulani, jaji fulani aliyestaafu, headmaster aliyestaafu, superintendent wa polisi. Tuna hili tatizo jamani, jaribu kulitatua. Wanapata marupurupu allowance yao kidogo, wanaandika ripoti yao ya heshima, inamalizika mambo.
Wamalize waende. Aha.
Hawa jamaa wanafanya ona.
Tukimaliza labda, Rais Uhuru Kenyatta ametaja lile swala la umoja. Unaona kama miaka 50 ambayo tumeweza kufikisha, kumalizia tu, ule umoja tuko nao unatosha ama kuna mengi zaidi tunapaswa kufanya?
Lazima mengi waweze kufanya, lakini kinachoweza kuunganisha watu ni sera, na chama cha siasa chenye sera nzuri sana kinaweza kujumuisha watu wote bila ya ukabila. Nafanya tunapiga hatua kwa sasa, hasa katika vijana utawakuta kwamba hawana ukabila. Kuna maeneo fulani kama tuseme mkoa wa Western hivi, eh? Yani kusema kweli hawakupiga kura kwa misingi ya ukabila.
Unaona?
Kwa hivyo kila eneo liweze kupiga kura kwa namna ambayo inamchagua yule kiongozi aliye na sera.
Ndio. Lakini sasa itahitaji kama ulivyosema, kwa mimi raia wa kawaida nisichukuliwe na ile sumu na yule shetani wa ukabila, niangalie huyu mtu, je, anafaa au hafai.
Aha.
Hiyo ndio hatua ambayo tukafikia.
Asante sana Mohamed Abdullahi, shukran sana kwa kuwa nasi hapa studioni, umeweza kutuelimisha sana hii leo.
Oh, natumai, sidhani nimeelimisha sana, natoa tu mawazo yangu.
Asante sana.
Nashukuru sana binti, asante.
Lakini asante sana, asante. Huyo alikuwa ni Mohamed Abdullahi, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, tukiweza tu kujadiliana naye kuhusiana na zile hatua ambazo tumepiga miaka 50 iliyopita na ni wapi tunakapokwenda katika miaka 50 ambayo inakuja. Shamra shamra za sherehe ya leo ilikolea katika uwanja wa Safaricom Kasarani mchana wa leo, huku wageni wa kutumbuizwa kwa njia za kipekee na wanasarakasi na pia wanamuziki. Burudani ya kipekee ilitanda katika uwanja huo na kusababisha Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake kucheza kwa mitindo ya miziki ya kisasa. Wakenya waliomiminika katika uwanja huo walijawa na imani, wakitarajia mengi kutoka kwa serikali ya sasa, wakizingatiwa masuala mbalimbali kama vile nyongeza ya ada za NSSF. Muungano wa kitaifa wa wafanyikazi wa umma wameutaja mgomo wa madaktari kama usio na msingi na usio halali. Haya yanajiri baada ya mahakama kuutaja mgomo huo kama sio wa halali na kuwataka wahudumu wote wa afya kurejea kazini. Licha ya agizo hilo, hospitali nyingi za umma kote nchini zilibaki mahame, wagonjwa wakizidi kutaabika kufuatia mgomo huo. Saida Swaleh na mengi kuhusiana na hayo.
Baada ya mahakama kuutaja mgomo wa madaktari kama usio wa halali, hali haikubadilika katu katika hospitali za umma kote nchini. Jaribio la waziri wa afya kuwapeleka wahudumu wa afya kotini kusimamisha mgomo huo umekuwa vitisho vya pesa nane, wagonjwa wakiwachwa bila wa kuwahudumia, huku baadhi ya hospitali zikiwa zimefungwa kabisa na kuwa mahame.
Sina pesa, sina namna, na madaktari wameenda mgomo. Tungeomba tu serikali itusaidie. Watoto wanateseka, wamama wanateseka, wazee wakongwe wanateseka.
Hata hivyo, muungano wa kitaifa wa wafanyikazi wa umma pia umeutaja mgomo huu kama usio halali, wakisema kuwa ulianzishwa na baadhi ya wakubwa wa miungano wa madaktari na wauguzi kwa minajili ya kujifaidi wao wenyewe.
If you are a member of Union of Kenya Civil Servants and the Union of Kenya Civil Servants is not commanding that strike or has not given the notice for the strike, you know very well you will remain alone because the union will not have any way to defend you.
Kufikia sasa watu watatu wameripotiwa kufariki kwa kutokuwepo kwa madaktari hawa, hali inayosikitisha licha ya kuwa nchi ya Kenya inasherehekea miaka 50 ya uhuru. Wahudumu hao wakisema kuwa mgomo wao umetokana na kutoridhika na jinsi ugatuzi unavyotekelezwa, wakitaka kuundwa kwa kamati maalum ya huduma za afya. Aidha, waziri wa afya alisema kuwa tayari mipango ya kuajiri wahudumu wapya katika kaunti nyingi imeshang'oa nanga.
To bring more doctors to Kenyatta and even get more nurses here to make sure they can cope.
Katika kaunti ya Murang'a, magari 4 yamewekwa kuwasafirisha wagonjwa mahututi kwenye hospitali za kibinafsi ili kuzuia vifo vyovyote.
Pia katika kaunti ya Uasin Gishu, gavana amesema kuwa kliniki za kibinafsi zinazoendeshwa na wahudumu wanaoshiriki katika mgomo zitafungwa.
You are not going to go on strike in this county. Ati alafu sasa wewe uende ufungue kliniki yako uendelee kupata pesa kwa raia, haiwezekani.
Haijabainika ni hadi lini mgomo huu utaendelea, huku serikali ikisema kuwa baadhi ya matakwa ya wahudumu wa afya hayawezi kuafikiwa yakiwa yanahitaji kuandaliwa kupitia kura ya maoni. Swali kuu ni je, vitisho vya waziri vya kuwafuta wahudumu waliogoma ndiyo itakuwa suluhu kwa wananchi wanaozidi kuathirika kote nchini? Saida Swaleh, KTN Leo.
Shukran sana kwa kuungana nami, tukutane kesho majaliwa yake Maulana. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.